Wamelalamikia changamoto nyingi wanazokumbana nazo baada ya wanandoa wao kufariki dunia. Wakati wa mkutano wa uhamasishaji katika shule ya msingi ya Nyabigege, Tabaka, wajane Linet Moraa na Helen Ondieki wamedai kuwa wengi wao hawajaweza kuchangisha ada kwa watoto wao kwa kukosa msaada wa kifedha. Msimamizi wadi wa eneo hilo Lilian Gor ameomba wajane hao kujitokeza na kuweka wazi vikwazo vinavyowakabili. Aidha, Gor anasema haki za wajane zimekiukwa ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kutoka kwenye ardhi zao, kunyang'anywa na kubakwa bila ya haki.
Ningeweza kuhimiza serikali iweze kupeana priority ya bursaries. Watoto wa widows wote wapatiwe priority number 1. Ni muhimu sana tujue hawa ni watu ambao their breadwinners wameweza kufa na sio kupenda kwao, kwa sababu ile jambo kubwa county inaweza fanya ama national government inaweza fanya ni kuhakikisha hawa watoto ambao wameachwa nyuma, baba zao wako, wameweza kusoma angalau hata kiwango cha college level.
Wanaona ya kwamba kama mabwana zao wako wao wamesahaulika, lakini hawajasahaulika. Bado tu tunaendelea kuwakumbuka. Mimi kwenye niko lazima nifikirie mama mjane, nifikirie mayatima, nifikirie wale wenye hawajiwezi. Vile tuko hapo kwa assembly enyewe tunatetea wamama, na siku hizi mmeona wamama tumeendelea kupata kazi, wengine mnaona hata sub chief, chiefs wako ni wamama, wengi wengi ni wamama.
Kwingineko, kampeni ya siku 16 ya